Ile.
Kama Baleke.
Baleke iligonga vile vile.
Kwenye mechi ya ligi ile. Alipiga moja pale. Kagonga posti karudi. Ndo kama ile. Inaitwa Imekula nginja.
Unaona wewe fundi. Fundi, kuna muda yani kuna namna unatakiwa ukosee kidogo.
Unagongesha mwamba. Gongesha mwamba.
Ili uwatishe kidogo.
Lakini nilikuwa na uwezo wa kuscore.
Kwa ulikuwa na uwezo?
Wa kuscore vizuri tu.
Kwa kila mtu mpira ana namna yake ya kushika yeye.
Ili mradi ufike. Mradi ufike. Au madogo madogo. Mimi michezo yote nimecheza, unajua wewe.
Yote semaji? Michezo yote?
Mpaka kareti. Jamani salama.
Semaji mpaka kareti amecheza, unaweza kumsikia hapo akiwa anasalimiana na wadau lakini pia mashabiki wa Simba Sports Club. Ehe, ndicho ambacho kinaonekana hapo, semaji la CAF, meneja habari na mawasiliano wa Simba Sports Club Ahmed Ally, na hii ni kuelekea Simba Day tarehe 6 mwezi wa 8 2023 katika dimba la Benjamin Mkapa, ambapo watakwenda kuwashuhudia wachezaji wapya ambao watatumika kwa msimu wa 2023 2024 katika ligi kuu ya NBC, lakini pia kutakuwa na mbungi ya kimataifa ya kirafiki Simba Sports Club na Power Dynamo kutoka kule Zambia.
Katika wiki yetu hii ya Simba Day, umeona tuna mambo ya kijamii ambayo sisi kama TPA tuna zahanati yetu pale ambayo sisi tunapata matibabu kama wafanyakazi. Tumeanzia pale katika misingi ya kufanya usafi, kushiriki pamoja na wenzetu katika kuweka sawa ili jambo ili tuliwekee mvuto kama linavyotakiwa. Lakini kwa sasa hivi hapa tupo katika viwanja vyetu hivi vya michezo, umeona hapa Kurasini. Lakini ukubwa ili jambo kama Kurasini katika swala la mpira wa miguu wamepita wachezaji wengi sana. Alafu wachezaji wengi wamefanyaje? Wamecheza Simba. Hapa alipita Juma Jabu, alipita Adam Sabu, Gadmula, alipita Ramazan Chombo, Lidondo, Hassan Ahmedi, Mozi Kitandu, Godwin Aswile, Chogo Chemba. Kwa hiyo hawa wote walikuwepo wana Simba wenzetu waliotoka katika ardhi hii ambayo leo tupo katika kuelekea siku yetu ya Simba Day. Kwa hiyo kwa haya machache niloyasema, nimkaribishe semaji la Kafu, semaji la Mlima Kilimanjaro, semaji la Kibegi aweze kuzungumza na wana Simba duniani. Karibu bwana semaji la Simba.
Asante sana ndugu yangu. Leo ninayo furaha ya dhati kuungana na wafanyakazi wa bandari ambao ni mashabiki wa Simba kwenye shughuli za kijamii kuadhimisha wiki ya Simba kuelekea kwenye Simba Day ambalo ni tukio kubwa barani Afrika. Mashabiki kama hawa ambao wanatoka kwenye mataasisi, mashirika na makampuni ni mashabiki ambao Simba tunawahitaji sana. Kwa muda mrefu wamekuwa hawafikiwi kwa sababu ya ubize wao na umbali wao, lakini Simba tukaanzisha program mbalimbali za kuwafikia mashabiki hawa ili kuwatoa maofisini na kuwaleta uwanjani. Na msimu huu uliopita tukaanzisha tiketi mbalimbali ambazo zinaweza kuwarahisishia kazi watu hawa kuweza kufika uwanjani. Tukaanzisha kitu kama mnyama package ambapo kwa wafanyakazi wa bandari wanaweza wakajikusanya kwa pamoja, wanafanya kazi 20, 30, wakaenda kwa pamoja wakanunua tiketi zao na tiketi zao zikawafikia wakiwa pale pale ofisini, na tukawapa na kibali cha kuingiza gari, wakaenda uwanjani kushuhudia mechi na wakarudi. Lakini vile vile tukawaanzishia executive tickets maalum kabisa kwa ajili yao, ambapo wanakuja kuuziwa tiketi pale pale katika ofisi yao. Kwa hiyo tumewekeza nguvu kubwa kuhakikisha kwamba tunawapata mashabiki ambao ni wafanyakazi kwenye mataasisi, makampuni na mashirika mbalimbali ili waweze na wenyewe kuwa wateja wetu, kuwa mashabiki wetu. Na namshukuru Mwenyezi Mungu limeanza kuzaa matunda. Leo tunaona wafanyakazi wa bandari ambao ni mashabiki wa Simba na wenyewe kwa namna moja ama nyingine wanajitokeza kushiriki katika shughuli za kijamii, ambapo tumekuwa tukisisitiza watu katika maeneo yao, katika makundi yao, katika matawi yao kufanya kila wanachoweza kwa ajili ya jamii. Na wenyewe wamefika kwenye jamii yao, kwenye hospitali ya jamii yao na kwenda kufanya usafi. Na wengine wamekuwa wakishughulika huko kutoa damu, kutoa misaada hospitalini, Watoto yatima. Hilo ndio lengo kubwa la wiki ya Simba, na tunashukuru kuona limeungwa mkono mpaka na watu kutoka kwenye mashirika ya kiserikali. Kwa hiyo hii ya bandari iwe chachu kwa mashirika mengine. Nafahamu sheria ziko hapa na pale za kazi zinazuia na nini, lakini as long as ni jambo la kimaendeleo, as long as ni jambo ambalo linamnufaisha kila mtu, basi wale wote ambao wanahitaji kufanya waone ni kwa namna gani wanaweza waka-align na sheria na kufanya jambo kama hili. Sidhani kama kuna taasisi ambayo inaweza kuwazuia watu wasiende kutoa damu. Sidhani kama kuna taasisi ambayo inaweza kuwazuia watu wasiende kufanya usafi katika sehemu fulani. Muhimu tu ni kufuata kanuni na sheria za kazi husika ili jambo hilo liweze kufanyika. Kwa hiyo watu wa bandari, wafanyakazi wa bandari ambao ni mashabiki wa Lunyas, niwapongeze. Wengi wamekuwa wakitamani kufanya hivi, lakini uoga wa sheria za kazi umekuwa ukiwabana. Lakini ninyi mmethubutu na mmefuata taratibu zote na hatimaye mmeruhusiwa kufanya hivi. Mchango wenu ni mkubwa sana kwenye jamii, lakini na sisi kama Simba tunawahitaji sana kwa ajili ya support yenu. Tunao mashabiki wengi, lakini ni mashabiki ambao wana shughuli zao binafsi na vitu kama hivyo. Mashabiki hawa wa maofisini wameiacha Simba kwa watu wengine. Sasa lengo letu sisi ni kuwafikia kila mashabiki ili kila shabiki aweze kuparticipate kwa namna moja ama nyingine kwenye kuisogeza Simba mbele. Ndio maana nilipopata mwaliko kutoka Bandari nikasema yes, hii sasa itatumika kama pilot project na wafanyakazi wa mataasisi mengine waweze kuiga, na hatimaye kila taasisi, kila shirika, kila kampuni watu wake waweze kujitoa kwa ajili ya Simba Sports Club. Kwa hiyo niwapongezeni kwa uthubutu, niwapongezeni kwa kuanzisha jambo hili. Naamini sasa hii inakwenda kuchukua mwanzo, inakwenda kuchukua taswira mpya kwenye maendeleo ya Simba Sports Club, kwenye kuwashirikisha watu kutoka kwenye mataasisi mbalimbali, mataasisi binafsi na hata mataasisi ya serikali ambayo ndiyo yana watu wengi zaidi. Ya, kikosi kimerejea alfajiri ya leo majira ya saa 10 hivi alfajiri, na vijana hii leo siku ya Jumatano kwa maana tarehe 2 wamepatiwa mapumziko. Kesho wanarejea rasmi kambini sasa kwa ajili ya kuanza maandalizi kuelekea kwenye Simba Day pamoja na mechi za ngao ya hisani. Kwa hiyo rasmi kesho vijana wanaingia kambini katika kambi yetu bora kabisa iliyopo Mbweni, na mazoezi yataanzia katika uwanja wetu wa Bunju, ikiwa ni maandalizi rasmi kuelekea kwenye tamasha kubwa la Simba Day. Yes, Jefferson aliumia mazoezini baada ya kuwasili kutoka Brazil. Amefanya mazoezi kwa siku 2 na akaumia, na baada ya kufanyiwa vipimo na madaktari imeonekana ya kwamba kuna uwezekano akakaa nje kwa muda mrefu. Ameumia nyama za paja pamoja na nyonga ambazo golikipa akiumia hizo, kinachofuata huwa ni operation ambayo inaweza ikamweka nje si chini ya miezi 3 mpaka 4. Kwa hiyo uongozi hivi sasa upo katika soko kuangalia ni mlinda mlango gani mwingine anayekuja kuziba nafasi yake. Tunashindwa kusema ya kwamba tutamvumilia mpaka apone kwa sababu muda wa kumsubiri mtu haupo, na tayari hatuna goli kipa namba 1 kwa maana Aish Manula. Kwa hiyo lazima tutafute goli kipa namba 1 ambaye atakuja kusaidiana na Ali Salim pamoja na Ahmed Feruzi Teru kuelekea kwenye mashindano mbalimbali. Kwa hiyo niwaambie wanasimba kupitia wanasimba wa Bandari ya kwamba tupo sokoni hivi sasa tukitafuta mlinda mlango mwingine kuja kuziba nafasi. Mustakabali wa Jefferson utaamuliwa sasa hapo baadaye, lakini kwa sasa ni lazima turejee sokoni kwa ajili ya kusaka kipa mwingine ambaye tutaanza naye mashindano, na hili swala wala halitachukua muda mrefu. Kabla ya Simba Day tarehe 6 mwezi wa 8 tutakuwa na nyanda mpya kusema kwamba kwenye Simba Day kipa mpya atatangazwa uwanjani. Dirisha lililofungwa tarehe 31 mwezi wa 7 linawahusu wale ambao wanaanzia hatua ya awali kwenye michuano ya klabu bingwa pamoja na kombe la shirikisho, kwa maana wale vijana wa chekechea. Kwa sisi magiant wa Afrika, dirisha letu halijafungwa, litafungwa tarehe 31 ya mwezi wa 8. Ili mradi tupate kipa mzuri, hata kama huyo kipa anapatikana katika sayari ya Pluto, Simba tutaenda huko kwenda kumchukua huyo kipa, ili mradi tujiridhisha kwamba ili nyanda tukiliweka golini atakwenda kufanya kazi nzuri. Kwa hiyo tunaangalia zaidi ubora na sio taifa wala sio bara. Tukijiridhisha kwamba huyu ni kipa mzuri, na mimi niwaambie tu watu wanapaswa kushukuru Mungu, Jefferson ameumia. Yule kipa kwa siku mbili ambazo amefanya mazoezi pale Uturuki, kila mtu alishangaa. Ni kipa mwenye quality ya hali ya juu kuwahi kutokea katika mpira wetu wa Tanzania. Yaani sasa hivi wanafurahi kaumia, alikuwa mbovu. Wanapaswa kuchukua muda huu kumshukuru Mungu wao kwa sababu kipa yule hakuwa kipa wa kawaida. Na sisi kama Simba tunasikitika pakubwa kuona Jefferson ameumia kabla hajaonesha makeke yake. Tungeweza kumvumilia, lakini hatuwezi kuchukua riski kwa sababu golini hivi sasa tuna Ali Salim pamoja na Ahmed Feruzi Teru. Kwenda kuanza ligi na vijana kama hawa wadogo wawili ni kuwabebesha mzigo mzito. Lazima upate senior man hapo ambaye atakuja kusaidiana na hawa vijana ili twende tukaanze ligi. Mtu anaweza kusema mliweza, mbona mliweza kucheza na Ali Salim wakati ule Manula kaumia na Beno hakumtumia? Pale tulikuwa tunamalizia ligi, tulikuwa hatuna option nyingine. Lazima upate senior ambaye ataweza kusaidiana na mawazo, hata kama atakaa benchi, lakini atasimama na kumwambia kitu Ali Salim ama kumshauri kitu Ali Salim kutokana na experience yake. Sasa unaenda kuanza mechi alafu una Ali Salim golini, nje kuna Ahmed Feruzi. Hata kuitana kushauriana inaweza ikawa ina mashaka, kwa sababu huyu aliyokuwa nje hana uzoefu kabisa, yule wa ndani ana uzoefu kidogo. Kwa hiyo lazima tufanye usajili wa golikipa, na hili niwaambie tu wana Simba, wala msiwe na wasiwasi. Lazima tufanye usajili wa golikipa mwenye ubora na mwenye uzoefu wa hali ya juu, twende tukaanze naye ligi. Kwa aina ya mabeki tuliokuwa nao safari hii, ukuta wa Yeriko tuliokuwa nao ukijumlisha na ukuta wa Mererani tuliokuwa nao, kwa maana Che Malone Fondoh na Inonga Baka, yaani hata kipa akikama ngungu hakuna wa kutufunga, lakini lazima tuchukue kipa mwingine. Tena hapo mwalimu Robertinho amewaonea huruma tu, amegawa vikosi vitatu. Yaani kuna timu ya kwanza, kuna timu ya pili, kuna timu ya tatu. Timu yetu imeshiba kweli kweli. Kwenye kila timu ina watu wa moto kweli kweli. Lakini yote kwa yote, haya ndiyo ambayo mwalimu Robertinho aliyataka. Alitaka kikosi ambacho akitoka mtu anaingia mtu. Ukisikiliza ama ukifuatilia mahojiano yake yote ya msimu uliopita, alikuwa anakosa options, kwamba akimtoa huyu anayeingia ni nani? Ndio alikuwa malalamiko makubwa ya mwalimu. Lakini hivi sasa mwalimu ana uwezo wa kumtoa mchezaji alafu nje akawa na option nyingine kama mbili hivi. Na ili uweze kufanya vizuri katika michuano ya ndani na ya kimataifa, lazima uwe na option nyingi, kwamba akitoka huyu ataingia huyu, akiumia huyu ataingia huyu. Na hivi ndio miongoni mwa vitu ambavyo vimetufelisha sana msimu uliopita. Ilikuwa akikosekana mchezaji mmoja ama wawili tayari mnashikilia roho. Sasa safari hii tumeamua kuweka watu kwenye kila eneo kiasi kwamba akikosekana mtu unakuwa hauna mashaka katika eneo hilo. Kwa hiyo mwalimu ana kikosi kipana, ana wachezaji wazuri ambao kwenye kila eneo lina option zaidi ya mbili ambazo zitamwezesha mwalimu kuwa na machaguo mapana na hatimaye kufanya vizuri. Amemsifia mwalimu Robertinho Fabrice Ngoma kwa sababu tu muda ulikuwa mchache, lakini mngempa muda angesifia timu nzima. Lakini ile Fabrice Ngoma ile ni mashine ya hatari sana. Yaani yule ni kama PlayStation fulani hivi. Yaani ana uwezo wa kucheza, anaelekeza na kufundisha. Yaani akichukua boli anamwambia Muzamir, wewe ili nikupe pasi kakae pale. Sijui, yani ni mtu ambaye anacheza kwa sababu tayari ana ma experience. Mtu ambaye amecheza IS Vita Club. Hapa naizungumzia IS Vita Club, sio itakaocheza Jumapili pale Chamazi. Ni IS Vita Club ya moto ambao Simba tulimnywa 4 hapa. IS Vita Club. Amecheza Raja Casablanca.
Huyo mtu ninayekuzungumzia hapa Fabrice Ngoma amecheza Al Hilal. Kwa hiyo tayari ana experience na ana exposure kubwa, alafu tayari anajua nini ambacho anahitaji kufanya. Kwa hiyo ni mchezaji mkubwa mwenye hadhi na kariba kubwa ambayo Simba tunaamini atakwenda kutusaidia pakubwa. Just imagine, najua huwezi kupata jibu. Just to imagine kwamba katikati pale una Sadio Kanouté baba harusi, una Muzamiru Yasin, alafu una Fabrice Ngoma. Chama yuko juu yao, Saido Ntibazonkiza yuko pale, alafu kuna Onana. Yaani kama ingewezekana tukaruhusiwa kuchezesha wachezaji 16, 11 ni wachache sana kwa Simba Sports Club.
Simba oye! Oye! Simba mpo? Tupo.
Tunakwenda kucheza na Power Dynamo kwenye mechi yetu ya Simba Day. Baada ya kuwatangaza Power Dynamo mchana wake jioni ikatoka ratiba kwamba tunaweza tukacheza nao kwenye hatua ya kwanza kama atafanikiwa kumfunga yule ndugu yake wa Namibia. Na sisi kama management pamoja na bodi tukakaa kuangalia faida na hasara za kucheza na Power Dynamo. Lakini tukaja kujiridhisha ya kwamba we are a big team, kwa hiyo hatuna sababu ya kuanza kumhofia mpinzani. Hii leo ukiangalia Ulaya, Manchester anacheza mechi ya pre-season na Arsenal. Kwa hiyo ingekuwa kuna mentality za kitoto kusema kwamba huyu atajua mbinu zetu kwenye ligi atatusumbua, Manchester na Arsenal wasingecheza mechi ya kirafiki. Kuna Simba tukasema kwa ukubwa wetu hatuna sababu ya kuanza kubadilisha mpinzani. Kuna vitu yeye ataviona Power Dynamo ambavyo vinaweza vikamfaidisha kwenye mechi yetu na wao kwenye hatua ya kwanza kama atafuzu, lakini vile vile kuna vitu ambavyo Simba tutaviona kwa Power Dynamo ambavyo vitatufaisha kwenye mechi na wao kama atafuzu. Kwa hiyo tukaangalia faida na hasara, tukaona wacha tuende naye huyo huyo. Lakini lazima watambue ya kwamba itakuwa ni mechi mbili tofauti, mechi ya tamasha, mechi ya sherehe, mechi ya kumwagilia moyo na mechi ambayo mnyama anataka kwenda hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Atmosphere, hasira na kila kitu kinabadilika katika mchezo huo, inakuwa ni mechi mpya. Kwa hiyo hata wao watakapokuja kwenye Simba Day na mechi ya kuelekea hatua ya robo, na mechi ya kuelekea hatua ya makundi, watakuja kushuhudia mbingu na ardhi. Kwanza Shabalala huaga haumii. Hilo ni jambo la msingi sana mwandishi ukaelewa. Au wewe umeshawahi kumuona Shabalala kaumia? Kile chuma kile chakavu. Shabalala huaga haumii. Hilo na swala la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Na Shabalala sio mchezaji wa kudekadeka. Ni katika tunu ambazo Mwenyezi Mungu ametujalia ni kutupa Mohamed Hussein Shabalala. Huwa haumii, huwa hachoki. Yaani ni watu tu ndio utawasikia Shabalala kachoka, lakini yeye mwenyewe ukimuuliza wala hajachoka. Lakini ni lazima uwe na backup ili kuweza kumtumia kwa muda mrefu, kwa sababu ukilazimisha kumkamua maana yake ni kwamba utamtumia kwa ubora ule kwa muda mfupi, lakini ungeweza kumtumia aste aste ili uweze kumtumia kwa muda mrefu zaidi. Na kweli ukiangalia upande wa kushoto ameondoka Gadiel Michael Mbaga na hajakuja mchezaji mwingine. Lakini kwa wale ambao wanaifuatilia Simba Sports Club watakuwa wanafahamu vyema kwamba katika mechi zetu za mwisho za ligi kuu ya NBC Tanzania Bara ambapo Shabalala alipata muda wa kupumzika, Israel Patrick Mwenda balaa jingine hili alikuwa anacheza upande wa kushoto. Kwa hiyo scientifically tayari mbadala wa Shabalala ni Israel Patrick Mwenda. Pamoja na ukweli ya kwamba anatumia mguu wa kulia, lakini ni mzuri vile vile akicheza upande wa kushoto. Na hiyo ndio modern football. Ule mpira wa kukariri kwamba mimi ni namba 11 tu hivi sasa haupo. Mchezaji mzuri ni yule ambaye ana uwezo wa kudeliver kwenye kila nafasi ambayo mwalimu atampanga. Kwa hiyo tunaamini Israel Patrick Mwenda atakuwa msaada na backup nzuri kwa Mohamed Hussein Shabalala. Alafu Duchu sasa anakuja huku kulia kuja kusaidiana na Shomari Salum Kapombe. Kwa hiyo kijumla ni kwamba ile backline yetu ya nyuma imetimia. Kila nafasi ina wachezaji wawili wawili. Namba 2 yuko Shomari Kapombe pamoja na David Kameta Duchu. Namba 4 yupo Che Malone Fondoh Pamoja na Hussein Kazi. Namba 5 yupo Inonga Baka pamoja na Kennedy Wilson Juma. Alafu namba 3 yuko Mohamed Hussein Tshabalala pamoja na Israel Patrick Mwenda. Alafu kuna Kiraka Hasrani Kapama, yeye popote anacheza mpaka kipa.
Msemaji Ahmed Ally wa Simba Sports Club akiwa anapata picha ya kumbukumbu na mashabiki wa Simba Sports Club hapa kota za Bandari Kurasini, na hii ni kuelekea Simba Day tarehe 6 mwezi wa 8 2023 katika dimba la Benjamin Mkapa, ambapo tutakwenda kushuhudia wachezaji wapya ambao watatumika kwa msimu wa 2023 2024 kwa ligi kuu ya NBC, lakini pia tutakwenda kushuhudia burudani kama vile ambavyo semaji ametoa ratiba wasanii wa ndani lakini pia na wa kimataifa. Baada ya hapo, kubwa kuliko ni ile mbungi ya kirafiki ya kimataifa Simba Sports Club wakienda kumkaribisha Power Dynamo kutoka kule Zambia. Kumbuka hawa ni mabingwa wa ligi kuu ya Zambia msimu wa 2022 2023. Mimi naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Tito Brand akiwa na Justin Kasimba. Hawa ni wenzangu ambao siku ya leo nimeambatana nao. Tufuatilie Mpenja TV kwenye mitandao ya kijamii kote. Tunapatikana kwa jina moja tu la Mpenja TV, lakini tunapewa nguvu kubwa kabisa na Bopa Latest Movie and Series. Wakali wa kuuza movie pamoja na series wanapatikana Sinza madukani, Kinondoni studio na Dodoma, lakini pia jijini Mwanza. Wanaambiwa hey, alipo Simba Yanga pia hakosekani, yupo hapo. Shabiki wa Yanga Sports Club. Bila shaka huyo anawakubali Simba yupo hapo naye anapata picha pamoja na wana Lunyas.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC zilipo benki za NMB na Exim ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.